Inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna interview ambayo ameweza kuifanya CHIDI BENZI na moja kati ya kituo cha redio inaitwa Furaha FM ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam, na kufunguka mengi. Kubwa zaidi ni kuweza kuona baadhi ya watu wamekuwa wakimuonesha au wakimtuhumu kwamba huenda amerudi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, hayupo kwenye hali nzuri, lakini pia magumu, umeona kwamba kuna magumu fulani vimwana amekuwa akiyapitia. So msanii na mwanamuziki wa hip hop hapa nchini CHIDI BENZI ameweza kufunguka kuhusu wasanii kutokusaidiana, hasa wanapoanza kusaidiana kwa kubaguana. Ni nukuu moja kati ya kauli ambazo ameweza kuzisema CHIDI BENZI. Ameweza kusema hivi: wao wanasaidiana wao kwa wao, wewe hawezi kukusaidia. Watu wengine wapo ambao hamsaidii baba yake mzazi, mpaka baadaye tunaambiwa sio baba yake, lakini anamsaidia msanii ambaye yupo kwenye kundi lake. Lakini kama mimi ambaye na moyo wa tofauti, nina uwezo wa kumjengea kanyumba kadogo, nikamwambia ishi pale, kaa pale, na sitaki kusikia hizi story ninazoziona. Mambo ya kupigwa pigwa na waandishi wa habari mimi sitaki, na kujengewa kanyumba. Mtu yuko radhi kumsaidia mtu ambaye hamjui kuliko shangazi yake au mjomba wake. Huwezi kupata nafasi kwa wewe wa kawaida. Pia amezungumzia kuhusu kupotea kwa Rich Mavoko kwenye ramani ya muziki Bongo Flava. Amesema, umeona Rich Mavoko, hii ni nukuu naisema, umeona Rich Mavoko kitu anachokifanya, ghafla kapotea from nowhere, na ni msanii mzuri, anaimba vizuri na ana kila kitu. Why people wanaamini vitu vya kijinga sana? CHIDI BENZI akieleza tukio hilo lililosambaa kwenye mitandao ya kijamii likamwonyesha CHIDI BENZI akikimbia na pesa ya msanii wa Bongo Movie Tito Lutula, ambaye akiteta kwa taharuki kubwa na kwa jamii na kuweza, ambalo lilileta taharuki kubwa kwa jamii na kuweza kumtafsiri CHIDI BENZI kwamba amerudi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kama ufahamu, scenario ilianza pale ambapo CHIDI BENZI aliweza kufanya interview pamoja na Clouds kwenye kipindi cha Shajara cha Bibi Kabaye, na aliweza kuonekana anajibu kwa aina fulani hivi ambayo watu walikuwa wanatafsiri kwamba huenda hayuko vizuri, lakini ukimtazama Chidi ana afya nzuri tu, yani mwili wake uko vizuri na ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ana energy na anafahamu kile ambacho amekuwa akikifanya. So baada ya pale pia tulikuja kuona clip hiyo ya Tito, na Tito akaja kutoa ufafanuzi kwamba waliamua kuweza kuprank na kutengeneza ile clip ili kuendelea kuonyesha kuendelea kupush kazi zao, lakini pia kuweza kurudi mjini kwa namna ambayo wao walikuwa wanaona ni noma zaidi. So huu ni mwendelezo, lakini pia Manara pia tulikuja kuona akiweza kuomba kuweza kumpata CHIDI BENZI, lakini pia akiweza kuomba watu kama wanafahamu sehemu ambayo Chidi anapatikana waweze kumpatia connection na wamuelekeze sehemu ambayo Manara TV ipo na aweze kutoa msaada, kitu ambacho Chidi alikuja kujibu na kusema kwamba haiwezekani na sio rahisi kwa mtu kama Manara kuweza kushindwa kumpata CHIDI BENZI kwa sababu amekuwa akienda matembezi au akitoka out na mtu mzima la Simba na Masimba Dangote, nikiwa namaanisha Diamond Platnumz na Mondi ana namba za CHIDI BENZI. So kama Manara alikuwa na uhitaji wa kuweza kumpata CHIDI BENZI, basi akimwambia tu Mondi ampe namba za CHIDI BENZI au mwambie Faridi Kubanda, Mwana FA na wengine wengi ambao wamekuwa na namba za CHIDI BENZI, hivyo aweze kupata namba zake amtafute na aweze kuongea na sio kwenda public au kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba anamtafuta CHIDI BENZI, kitu ambacho aliona hakijakaa vizuri. Lakini kingine alisema kwamba yeye yuko vizuri na hata ukimtazama afya yake iko vizuri na anajua kile ambacho amekuwa akikifanya. Bwana, mimi nakwambia usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili umtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, that's my IG name, ni follow pale ili unyama uwe ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata pale. Till next time. Till next time. Till.
Yake au mjomba wake, huwezi kupata nafasi kwa wewe wa kawaida. Pia amezungumzia kuhusu kupotea kwa Rich Mavoko kwenye ramani ya muziki Bongo Flava. Amesema, umeona Rich Mavoko, hii ni nukuu naisema, umeona Rich Mavoko kitu anachokifanya, ghafla kapotea from nowhere, na ni msanii mzuri, anaimba vizuri na ana kila kitu. Why people wanaamini vitu vya kijinga sana? CHIDI BENZI akieleza tukio hilo lililosambaa kwenye mitandao ya kijamii likamwonyesha CHIDI BENZI akikimbia na pesa ya msanii wa Bongo Movie Tito Lutula, ambaye akiteta kwa taharuki kubwa na kwa jamii na kuweza, ambalo lilileta taharuki kubwa kwa jamii na kuweza kumtafsiri CHIDI BENZI kwamba amerudi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kama ufahamu, scenario ilianza pale ambapo CHIDI BENZI aliweza kufanya interview pamoja na Clouds kwenye kipindi cha Shajara cha Bibi Kabaye, na aliweza kuonekana anajibu kwa aina fulani hivi ambayo watu walikuwa wanatafsiri kwamba huenda hayuko vizuri, lakini ukimtazama Chidi ana afya nzuri tu, yani mwili wake uko vizuri na ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ana energy na anafahamu kile ambacho amekuwa akikifanya. So baada ya pale pia tulikuja kuona clip hiyo ya Tito, na Tito akaja kutoa ufafanuzi kwamba waliamua kuweza kuprank na kutengeneza ile clip ili kuendelea kuonyesha kuendelea kupush kazi zao, lakini pia kuweza kurudi mjini kwa namna ambayo wao walikuwa wanaona ni noma zaidi. So huu ni mwendelezo, lakini pia Manara pia tulikuja kuona akiweza kuomba kuweza kumpata CHIDI BENZI, lakini pia akiweza kuomba watu kama wanafahamu sehemu ambayo Chidi anapatikana waweze kumpatia connection na wamuelekeze sehemu ambayo Manara TV ipo na aweze kutoa msaada, kitu ambacho Chidi alikuja kujibu na kusema kwamba haiwezekani na sio rahisi kwa mtu kama Manara kuweza kushindwa kumpata CHIDI BENZI kwa sababu amekuwa akienda matembezi au akitoka out na mtu mzima la Simba na Masimba Dangote, nikiwa namaanisha Diamond Platnumz na Mondi ana namba za CHIDI BENZI. So kama Manara alikuwa na uhitaji wa kuweza kumpata CHIDI BENZI, basi akimwambia tu Mondi ampe namba za CHIDI BENZI au mwambie Faridi Kubanda, Mwana FA na wengine wengi ambao wamekuwa na namba za CHIDI BENZI, hivyo aweze kupata namba zake amtafute na aweze kuongea na sio kwenda public au kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba anamtafuta CHIDI BENZI, kitu ambacho aliona hakijakaa vizuri. Lakini kingine alisema kwamba yeye yuko vizuri na hata ukimtazama afya yake iko vizuri na anajua kile ambacho amekuwa akikifanya. Bwana, mimi nakwambia usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale ili unyama uwe ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata pale. Till next time. Till next time. Till.